Mfuko mkuu wa serikali utatumika kuendesha uchaguzi. Kifungu cha 9(1) kinaweka utaratibu mpya wa upatikanaji wa wajumbe wa tume. Na hapa, waheshimiwa wabunge, lazima niseme Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ujasiri mkubwa. Wote tunaelewa maana ya power, nguvu. Na kwa Mheshimiwa Rais nguvu ni kufanya maamuzi. Ana uwezo wa kusema ndio ama hapana. Hiyo ndio power. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki kifupi ameridhia, katiba imempa majukumu ya uteuzi wa wajumbe, lakini amesema utaratibu wa wajumbe kupatikana ufanywe na kamati ya usaili. Waheshimiwa wabunge, si jambo jepesi, na ninaomba Mheshimiwa Halima Mdee jambo hili uliunge mkono kwa nguvu yako yote. Kifungu cha 9(1) kinaenda kuweka utaratibu mpya ambao haujawahi kupatikana toka tumepata uhuru. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya consultation na kamati, tumekubaliana na tumeleta proposal yetu. Sisi kama serikali tumefikiri tusiache wajumbe wa tume kupitia kwenye usaili, lakini tuwe na mfumo mwingine wa kupendekeza mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti wa tume kwa rais ili waweze kuteuliwa. Mheshimiwa Spika, kamati inataka kuitumia kamati ya usaili, na sisi tumekuja na opinion ya kutumia viongozi wetu wakuu wa mihimili ya mahakama, lakini wote tunakubaliana kamati ya usaili iwasaili wajumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, bunge lako liko katika sehemu ya kufanya maamuzi. Tutakaa na tutakubaliana hapa kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waheshimiwa wabunge kwa kulizungumza jambo hilo, kuitizama kamati ya usaili na kuja kamati kuja na mapendekezo na sisi serikali kuja na mapendekezo ili tuweze kukutana pamoja. Mheshimiwa Spika, katiba inamtaka Mheshimiwa Rais kuchukua hatua za kuondoa mjumbe wa tume pale ambapo atakuwa labda kwa kuzingatia katiba, lakini kwa kibali cha bunge lako kutunga sheria kuona nini kifanyike. Serikali imekuja na mapendekezo kadiri itakavyoona inafaa. Mheshimiwa Rais pia anaweza kuunda kamati ya uchunguzi ili hatimaye ije kumshauri kabla ya kumuondoa mjumbe wa tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana eneo hili waheshimiwa wabunge walilichangia, lakini halikuwa na mgogoro na wengi walitaka kujua kama tunamlazimisha Mheshimiwa Rais ina maana tunakiuka katiba, lakini tumesema rais anaweza na halazimishwi. Lakini kitendo cha serikali kuja na kifungu hiki cha 8 ni katika muktadha huo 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 wa maridhiano, lakini kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia, serikali imeridhia nguvu ile alionayo ya kufanya maamuzi yeye mwenyewe, basi bado kuna vyombo vingine vinaweza vikashiriki na kumshauri. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ilikuwa ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kuwa katibu wa secretariat ya kamati ya usaili. Tumekuwa na mjadala mkubwa sana hasa kwa kuwasikiliza wadau, lakini kuisikiliza kamati yako Mheshimiwa Spika. Haiwezekani kamati ilitushauri katibu wa kamati ya usaili ambaye ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Akafanya jukumu hilo, lakini kwenye kifungu kingine cha 18 mkurugenzi huyu atakuwa pia katibu kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tumeridhiana na kamati hapa sasa, badala ya kuweka cheo na sifa ya mkurugenzi, Mheshimiwa Spika, tumeamua kuchukua jina lenye ujumuishi, mtu ambaye ana sifa za uandamizi, mtumishi mwandamizi kwenye serikali, ana uwezo wa kufanya kazi hiyo vizuri. Na katika sifa hiyo tunao watumishi waandamizi ambao wanatekeleza majukumu mazuri tu, tume ya mahakama na maeneo mengine, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo. Tunachotaka kamati ya usaili iweze kutuletea wajumbe wenye sifa.